Tutakula ama tuendelee kumsubiri baba?
Hapana, mi siwezi kula ilhali kufikia saa hii bado baba hajawasili. Nahisi kuna tatizo limemkumba.
Sasa tafanya nini sasa? Lakini mimi naona ni bora tule, alafu kama atakaje arudi tutajua nini cha kufanya.
Nimekuambia mi sijisikii kula. Sababu.
Mr. Dylan, unastahili pongezi kwa kufaulu kumwekea bosi sumu, ila huoni hili tatizo linaweza kutuingiza kwenye shida?
Mr. Nixon, ondoa shaka kuhusu hilo. Alafu unajua ile sumu niliyomwekea inaangamiza polepole. Hebu twende tukamwangalie, lakini sidhani kama atatoboa.
Sawa, twende zetu.
Nakwaje bro? Mbona mwatia huruma? Nini mbaya?
Kaka, toka jana jioni baba hajawasili nyumbani. Nadhani kuna kitu kimemkuta.
Sawa. Niingie begi langu ndani.
Sawa.
Acha niende nikajaribu kumwangalia kwa jirani.
Ah, Mr. Trip.
Oya oya man.
Vipi?
Poa poa bro.
Haya ndo maeneo haya.
Safi. Eh, hapa huwa ndo natuliaga hapa.
Ah, shwari, pametulia.
Mm, kweli.
Sasa mimi na jambo bwana, nataka unisaidie.
Ehe. Jambo gani bro?
Haraka. Namfahamu mzee?
Eh, huyu mzee namfahamu kabisa.
Ah, sasa huyu mzee ni babangu mzee, lakini amepotea siku za nyuma hapo kadhaa, haonekani.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nataka ufanye uchunguzi, kachunguze penye yuko, alafu uje uniambie.
Eh. Mm. Sawa, hilo ndo shaka kabisa, hilo limekwisha. Ila si kama unavyojua hii kazi yetu ni hatari kweli. Kwa hiyo unafaa utoe mkwanja kwanza, alafu mengine afuate.
Ah, kwa mkwanja usiwe na hofu kabisa, hapa pesa ipo.
Eh, sawa sawa, ndio.
Sawa. Kwa sasa shika hii 50,000 hapa katumie, ukitaka zingine nitakuongeza.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Sawa, nakamilika hiyo, usiwe na hofu kabisa.
Mm. Ah, ndio hapa kazi imeisha.
Ah, sitachukua hii namba yangu weke hapa 07 98 27 600.
Mhm. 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 Ah, imeisha.
Sawa.
Sawa.
Ah, kwaheri.
Sawa. Pamoja.
Ni kwa kumwekea bosi sumu. Ila cha kushangaza zaidi, tumerudi pale hospitalini na hatukumkuta bosi. Na tulipomuuliza dokta alituambia kuwa hafahamu chochote.
Sasa hii inawezekanaje?
Mimi hata nachanganyikiwa kabisa.
Lakini inaonekana kuna mtu anajaribu kucheza na akili zetu.
Kwa inabidi tuendelee kufanya utafiti wa hali ya juu.
Sasa niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Sawa sawa.
Kuwa na siku njema.
Samahani kaka. Kiasi. Mi naitwa Frida. Nilikuwa na shida kidogo, naomba unisaidie.
Nakusikia.
Mimi natoka kijijini hapa, ni mgeni hapa mjini. Na hapa hata nikiangalia hakuna mtu mwenye nafahamiana naye hapa. Sasa nilikuwa naomba unisaidie tu kidogo, kama itawezekana, unichukue tu nikakae huko nyumbani, alafu hizi siku mbili tatu nikipata kazi nitaondoka.
Sawa sawa. Nitakusaidia lakini ujue mimi pale nyumbani nakaa na mama yangu.
Mamako hana shida kwani?
Hana shida kabisa. Usiwe na wasiwasi, ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa, ukimwelezea akikubali haina shida.
Sawa sawa.
Sawa, asante.
Ya boss, hata nakuona, fika mara moja. Fika ya. Ya niko hapo. Ya. Hapo hapo boss. Safi kabisa. Ah, boss, mimi nimejaribu kufuatilia ile kazi ulionipatia ila kiukweli sijafanikiwa.
Sawa sawa. Sasa nataka nikupatie kazi nyingine.
Kazi gani boss?
Nataka ujaribu kumfuatilia Mr. Nixon. Nashuku huenda pia naye anahusika.
Sasa ondoa shaka, ondoa shaka.
Sawa kijana. Sawa, siku njema.
Karibu kaya. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu nyumbani.
Asante.
Mwanangu. Vipi, nakuona umekuja na mgeni, nani yako?
Ah, sio hivyo mama, huyu ni dada tu nimepatana naye njiani huko, akanieleza shida zake, nikaona ni bora nimchukue tuje tukae hapa pamoja kwa siku chache, afu akipata kazi ataondoka.
Karibu tena. Waitwa nani?
Asante. Naitwa Kwiza.
Waitwa Kwiza. Watokea wapi?
Ah, sawa mama, tuulizana maswali, mimi niko ndani napumzika.
Karibu. Kwiza, ngoja nikakuchotee maji.
Sawa mama.
Pole kwa safari.
Samahani dada, sijui kama utakuwa umemwona huyu mzee.
Bila samahani. Sijamuona. Kwani nani yenu?
Ni baba yetu.
Maskini. Poleni lakini.
Sawa.
Mi naona ni bora turudi nyumbani, maana sidhani kama tutampata.
Sawa, turudi, lakini tusikate tamaa, tutampata.
Karibuni.
Asante sana.
Asante, wakati mwingine.
Aya.